Naitwa John Mwangata almaarufu kama MC Mwangata. Mimi ndo mwenyekiti na mratibu wa maziko ya ndugu yetu MC Pilipili hapa Dodoma. Tulikuwa na kikao kifupi cha familia kwa ajili ya kuandaa taratibu nzima za mazishi ya ndugu yetu MC Pilipili. Tumekaa kama familia na kamati ya Dodoma na Dar es Salaam, tumekubaliana kwamba ndugu yetu MC Pilipili atazikwa tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2025 siku ya Alhamisi katika makaburi ya Ipagala Kilimo Kwanza. Lakini tutakuwa tuna taratibu mbili za ibada. Ibada fupi itafanyika nyumbani siku ya Jumatano ambapo itahusisha ndugu, jirani, wakazi na marafiki waliotoka mbalimbali hapa nyumbani Swaswa. Lakini ibada kuu ya maziko itafanyika siku ya Alhamisi tarehe 20. Itaanza mapema sana, muda na nyakati tutatangaziwa katika viwanja vya Chinangali Park. Ndipo ibada ya mazishi pamoja na kuaga mwili wa ndugu yetu mpendwa vitafanyika pale, alafu kisha kwa pamoja tutakwenda kuupumzisha mwili wa mpenda wetu katika makaburi yaliyopo Kilimo Kwanza Ipagala.
Mtazamaji wa EATV, hapa ni nyumbani kwa MC Pilipili ambapo hapo jana Emmanuel Mathias alimaarufu MC Pilipili aliweza kuaga dunia jijini Dodoma, na hapa ni nyumbani kwake Swaswa jijini Dodoma, ambapo viongozi mbalimbali wakiongozwa na Anthony Mavunde, waziri mteule wa madini, ambapo pia ni mbunge wa jimbo la Mtumba, akiwa na Steve Nyerere, wakiwa wamefika katika nyumba yake ambaye alikuwa anaishi hapa jijini Dodoma Swaswa. Na kama unavyoona hali halisi ambavyo inaendelea katika maeneo ya hapa Swaswa nyumbani kwa akina MC Pilipili, na watu mbalimbali, viongozi mbalimbali wameweza kufika hapa, lakini pia MC mbalimbali wameweza kufika hapa, pamoja na makomediani mbalimbali pia wameweza kufika hapa kuja kutoa faraja kwa familia, ndugu jamaa ambao wameweza kufika katika nyumba ya MC Pilipili ambapo huwa mara nyingi anakaa. Hii ni EATV, endelea kutufuatilia na kuhakikisha kwamba tunakujuza kile ambacho kinaendelea, lakini kubwa zaidi mpaka sasa hakujajulikana chanzo cha kifo chake. Mimi ni Elikana Obedi, nitaendelea kukupa update zote kuhusiana na kifo hichi cha MC Pilipili.
Naitwa John Mwangata almaarufu kama MC Mwangata. Mimi ndo mwenyekiti na mratibu wa maziko ya ndugu yetu MC Pilipili hapa Dodoma. Tulikuwa na kikao kifupi cha familia kwa ajili ya kuandaa taratibu nzima za mazishi ya ndugu yetu MC Pilipili. Tumekaa kama familia na kamati ya Dodoma na Dar es Salaam, tumekubaliana kwamba ndugu yetu MC Pilipili atazikwa tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2025 siku ya Alhamisi katika makaburi ya Ipagala Kilimo Kwanza. Lakini tutakuwa tuna taratibu mbili za ibada. Ibada fupi itafanyika nyumbani siku ya Jumatano ambapo itahusisha ndugu, jirani, wakazi na marafiki waliotoka mbalimbali hapa nyumbani Swaswa. Lakini ibada kuu ya maziko itafanyika siku ya Alhamisi tarehe 20. Itaanza mapema sana, muda na nyakati tutatangaziwa katika viwanja vya Chinangali Park. Ndipo ibada ya mazishi pamoja na kuaga mwili wa ndugu yetu mpendwa vitafanyika pale, alafu kisha kwa pamoja tutakwenda kuupumzisha mwili wa mpenda wetu katika makaburi yaliyopo Kilimo Kwanza Ipagala.
Mtazamaji wa EATV, hapa ni nyumbani kwa MC Pilipili ambapo hapo jana Emmanuel Mathias alimaarufu MC Pilipili aliweza kuaga dunia jijini Dodoma, na hapa ni nyumbani kwake Swaswa jijini Dodoma, ambapo viongozi mbalimbali wakiongozwa na Anthony Mavunde, waziri mteule wa madini, ambapo pia ni mbunge wa jimbo la Mtumba, akiwa na Steve Nyerere, wakiwa wamefika katika nyumba yake ambaye alikuwa anaishi hapa jijini Dodoma Swaswa. Na kama unavyoona hali halisi ambavyo inaendelea katika maeneo ya hapa Swaswa nyumbani kwa akina MC Pilipili, na watu mbalimbali, viongozi mbalimbali wameweza kufika hapa, lakini pia MC mbalimbali wameweza kufika hapa, pamoja na makomediani mbalimbali pia wameweza kufika hapa kuja Kutoa faraja kwa familia, ndugu jamaa ambao wameweza kufika katika nyumba ya MC Pilipili ambapo huwa mara nyingi anakaa. Hii ni EATV, endelea kutufuatilia na kuhakikisha kwamba tunakujuza kile ambacho kinaendelea, lakini kubwa zaidi mpaka sasa hakujajulikana chanzo cha kifo chake. Mimi ni Elikana Obedi, nitaendelea kukupa update zote kuhusiana na kifo hichi cha MC Pilipili.